Sasa hivi tuna idara sasa hivi.
Yeah.
Mikoa sasa hivi, kila mkoa kuna mratibu wa mkoa. Klabu ya Yanga sasa hivi inajiendesha kisasa.
Yeah.
Kila mkoa una kiongozi ambaye anasimamia matawi yote, lakini pia matawi yana uongozi. Mfano kwa Mwanza hapa sisi tuna kiongozi wetu ambaye ni mratibu wa mkoa anaitwa Kija Miete.
Okay.
Kwa hiyo kila mkoa sasa hivi ni kama tu system ya serikali kwamba ina mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo sasa hivi tumeshafika hizo level.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni watu smart. Na tukizungumza vitu hatuzungumzi kwa kubahatisha. Ninachokuhakikishia mtani tarehe 16 wanaenda kulia tena kwa mara nyingine. Na ukielekea kwenye mechi ya kimataifa wamevurugana kweli kweli. Kujaza, ujazo, kuongezea pale. Yaani nyama tulikuwa tunaongezea nyama zizidi kujaa zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tutengenezi timu kama upande wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumeongeza watu ambao ni wazuri zaidi, lakini watu ambao watatusaidia zaidi kufikia malengo yetu. Kubwa zaidi nilichofurahi ni kwamba viongozi wetu katika wachezaji ambao pia nilikuwa nikitamani sana waweze kuchezea katika timu yetu ya klabu ya Yanga, ni Offen Chikola pamoja na Edmund John. Na kuhakikishia katika kwa mtu wa mpira, katika wachezaji ambao wanaweza kuja kufanya maajabu kwenye kikosi cha Yanga kipindi hiki ni Offen Chikola pamoja na Edmund John.
Okay.
Ni moja ya talent ambazo kwamba watu hawazioni tu, lakini kwa sisi watu wa mpira najua kabisa Offen Chikola ni moja ya talent ambayo ni balaa zaidi. Kwa hiyo usajili ni mzuri.
Yeah.
Celestine Nicole nimebahatika kumfuatilia pale ASEC Mimosas, lakini Andy Boyeli nimemfuatilia Zambia pale. Kwa hiyo usajili ni mzuri na wengine wengi. Usajili ni mzuri, lakini umekuja kuleta pia nguvu zaidi kwamba akitoka mtu anaingia mtu. So sina wasiwasi na hilo, lakini nikuhakikishie tu kwamba tutakachoenda kufanya msimu huu, kuna watu huwa wanazungumza wanatamba sana kipindi cha usajili wakati hatujaanza ligi au hatujaanza mashindano, lakini mambo yakishaanza tu hivi lawama zinaanza, mara fulani anaharibu ligi, mara nini, kwa hiyo maneno yanaanza.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi wacha enjoy, si hatulala kuzungumza sana, ila tutakutana.
Maneno kidogo mpira
Mpira mwingi.
tunatoka hapo kwenye show ya au mna chochote cha kumnyoosha Justin?
Labda nimuulize swali moja yeye kama shabiki wa Yanga. Yanga sasa hivi eneo la mbele lina Andy Boyeli, lina Prince Dube, lina Clement Mzize. Hao ni kama washambuliaji ambao wana sifa ya kucheza nambari 9 moja kwa moja, yani washambuliaji wa kati. Ni mchezaji gani hapo wewe unapenda zaidi uweze kumuona msimu ujao akiwa anaitumikia Yanga katika eneo hilo la mbele?
Hilo swali siwezi kulijibu moja kwa moja, lakini kiuhalisia ni kwamba mazoezini mwalimu anawatazama wao. Kwa hiyo hatupangi kikosi kwa mapenzi yetu, yani kwamba mimi nampenda mchezaji fulani, ila mchezaji atawekwa pale kwenye nafasi sawa sawa na anavyostahili na anavyo perform mazoezini, anavyofanya kazi.
Yeah.
Yani hata wewe mwenyewe uko hapo hivi kwa sababu una elimu ya hiki kitu. Hatuwezi labda bosi wako angesema kwamba mimi nataka nimlete mdogo wangu akae hapa hivi kwa sababu labda ni ndogo wa damu. Kwa hiyo striker yoyote au mchezaji yoyote anapangwa sehemu kulingana na performance yake, kulingana na uwezo wake, kulingana na faida ambayo anailetea klabu. Kwa hiyo mimi sichagui pale, wote ni wachezaji wa Yanga, ila tu ambaye mwalimu ataona kwamba anafaa kutuletea sisi faida atawekwa pale aweze.
Yeah. Tunaenda naye.
Huyo huyo.
Tuje kwenye tukio lenyewe. Mko kwenye wiki yenyewe hii hapa.
Ndio.
Hongereni sana, na nimeona baadhi ya shughuli tayari mshaanza kuzifanya.
Ndio, asante.
Ni kitu kikubwa sana. Kwa mujibu wa takwimu ambazo mimi ninazo, tawi la Yanga Mwanza mjini ndio tawi kubwa kanda ya ziwa la Yanga.
Ndio.
Niko sawa?
Uko sawa kabisa.
Watu wanauliza kuhusiana na ni kipi ambacho wanafaidika nacho wale ambao wapo ndani ya tawi la Yanga Mwanza mjini.
Faida ni nyingi. Cha kwanza ni unajua katika maisha lazima uwe na, wanasema lazima uwe na watu. Uweze kusema kwamba mimi nitakaa peke yangu tu, sababu pia nje ya hizi timu kuna maisha ambayo kwamba ni ya kijamii. Kwa hiyo maybe mtu akiwa mwanachama pale kuna taratibu ambazo tumejiwekea.
Sure.
Mfano mtu labda akifiwa, kuna utaratibu wa michango ambao unakuwepo. Mtu akiugua kuna hivyo, akifiwa mtoto Akiuguliwa, akipata sherehe, yani tunaishi kama familia.
Familia.
Kwa hiyo kuna taratibu za kijamii ambazo pia zipo pale. Yani achana tu na ushabiki, lakini kuna faida za kijamii ambazo zipo zinafanyika pale. Kuna viongozi ambao mimi pia ni mmoja wa viongozi waliotawi, na mwenyekiti wetu Saleh Akida, Edison Kole, katibu na wengine wengi ambao wako pale. Maana yake ni kwamba kuna taratibu sasa, achana tu na mambo ya Yanga, lakini pia kuna hizo faida. Nasema pia kuna faida kubwa, sababu licha ya kuwa tu kwamba tuko duniani bado pia tunatakiwa tuwekeze mbinguni. Umeona kwamba tunaenda kuwatembelea watoto wenye mahitaji, ni faida pia hiyo.
Wazi, yeah.
Unajua kutenda mema pia ni faida. Watu wanafikiri faida ni ile ambayo inaonekana tu kwa macho, lakini kwa baadaye pia unaweza kujiwekezea vitu ambavyo ni vizuri zaidi na vikakusaidia wewe mwenyewe, kalinda familia yako.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Mfano juzi kati wewe mwenyewe umeshuhudia tumeenda kituo cha kulelea wazee kule Bukumbi, tawi la Yanga Mwanza mjini, tumeenda kwenye kituo cha watoto yatima kule Igoma, tumeenda kutoa kile kidogo ambacho Mungu katujalia.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tunasaidiana kama familia, lakini pia tuna support club yetu. Unatambulika kama mwanachama kule, kwa hiyo linapotokea lolote lile klabu inaweza kuwajibika pia. Kwa hiyo faida ni nyingi sana.
Na ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi mkiwa katikati ya wiki ya mwananchi, ikiwa jana imezinduliwa, ikiwa nyie tayari mshaanza?
Okay, sisi kwa sasa hivi tunaendelea na mchakato kwa sababu pia kuna watu ambao wanatangulia. Kuna watu ambao wanatangulia ambao wataenda kuwakilisha kwenye mkutano mkuu. Nafikiri unaelewa kwamba tarehe 7 tuna mkutano mkuu wa klabu kabla ya wiki kilele cha wiki mwananchi.
Okay. Kabla ya siku okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao mpaka sasa hivi tunaandaa safari, baadhi ya watu watangulie ambao ni viongozi, shabiki, kuna levels.
Yeah.
Umeona eh? Kuna watu ambao wanaojua mpira, wewe ni watu wa football kiujumla, lakini kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuondoa stress.
Wazi.
Alafu kuna watu ambao wameingia, unajua kizazi cha sasa hivi kuna watu ambao wameingia kwenye mpira baada labda ya kuona kwenye TV, wengine baada ya kuona labda hamasa zile, lakini sio watu wa football.
Yeah.
Sio kwamba wote wanaoshabikia mpira ni watu wa mpira. Hapana. Ndio maana kuna watu wengine ni wa Simba na Yanga pekee. Kwa hiyo sio mtu wa mpira, sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira anaweza kufuatilia hata ligi ambayo sio ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mtu ameona kwamba kwenye mpira ndio pa kupunguzia stress.
Stress, yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, inafikia wakati mtu anashindwa kujua miiko, taratibu za kimpira.
Yeah.
Huwezi kuanza kujaji kitu wakati hujakiona uwanjani au hujaona kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo ambao wanajaribu kufanya hivyo, naweza kuzungumza kwamba ni miemko. Miemko ndio inayowapelekea wanaweza kuzungumza vitu kama hivyo, lakini mtu wa mpira hawezi kukurupuka au hawezi kuanza kujaji kitu ambacho hajakiona kabisa. Football lazima inaonekana kwa macho.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri sisi tu tuone, lakini kama ni mwalimu wa mpira ana vigezo, kwa nini uanze kumbeza? Sababu ambacho kina mata mpaka wamemsajili wamemleta pale ni vigezo.
Yeah.
Kwa hiyo kama vigezo vyake vinatosha, ina maana ni mwalimu wa mpira. Sasa wewe ambao unambeza, ambao uko mtaani, una kigezo kipi cha mpira? Hilo ndio swali la msingi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi mimi binafsi sipo kwenye hizo level. Mimi niko kwenye level za uongozi wa Yanga Mwanza hapa. Kwa hiyo lazima niweze kujua kwamba viongozi wangu wa juu ambao wanaongoza klabu yetu wao wanaelewa na ndio waliotufikisha hapa hivi mpaka sasa hivi tuna enjoy, tunatamba mtaani. Kwa hiyo mimi na imani na kocha wetu na kwa CV alionayo na mimi atufikisha vizuri sehemu ambayo tunatarajia. Kama unahitaji kusafiri pamoja na sisi, nikupe tu utaratibu kwamba nauli ni shilingi 80,000. Lakini tuna mechi mbili ambazo zinaongozana.
Haya.
Kumbuka kwamba kuna wiki ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 12, lakini pia tuna ngao ya jamii. Kwa hiyo sisi tulichoamua tawi la Yanga Mwanza mjini kwamba tunashuhudia mechi
Zote mbili.
zote mbili mpaka ngao ya jamii. Kwa hiyo nauli kwa ujumla, yani gharama zake kwa ujumla za usafiri kwenda na kurudi ni 110,000. Yani kwamba tunafika, tunaondoka tarehe 10, tunafika tarehe 11 kwa uwezo wa Mungu. Alafu tarehe 12 tunashuhudia mechi kilele cha wiki ya mwananchi. Baada ya hapo tunasubiri sasa mpaka tarehe 16. Kwa hiyo kurudi Mwanza mpaka tarehe 17. Sasa kama wewe ni mfanyakazi wa mtu, wewe jiangalie tu hapo kwamba ratiba yako ipo namna gani, lakini tunaweza kukaa wiki nzima kwa sababu tawi letu pia Utajiri wa kutosha, kina watu ambao wanajiweza.
Yeah, okay.
Oh, sio watu wa njaa kabisa. Kwa hiyo tunakaa karibia wiki nzima jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha tunashuhudia mechi zote mbili. Kwa hiyo nauli ni 100,000 na shilingi 10,000. Unakaa wiki nzima kule, lakini kula, kulala na masuala ya tiketi unajitegemea.
No, okay. Kwa hiyo 100,000 na buku 10 ni nauli kwenda na kurudi.
Ni kwa ajili ya nauli tu. Ambao kwamba gari itatusubiri kule sasa mpaka mechi ya Ngao ya Jamii.
Msosi sijui. Okay.
Na maana sio mechi moja, ni mechi mbili. Kilele cha wiki Mwananchi tarehe 12, tarehe 16 mechi ya Ngao ya Jamii. Lakini kwa mtu ambaye anatazama kilele cha wiki ya Mwananchi na kurudi, nauli ni shilingi 80,000.
Kuna hizi story kwamba mkifika kule mnakuwa hamna umoja kabisa yani. Kwa mfano mimi mgeni nalipa mkwanja wangu, baada ya nyie kuchukua mkwanja kunihakikisha kwamba kwenda na kurudi, baada ya kufika kule bwana, kila mmoja sasa ajue utaratibu, tukutane hapa kwenye gari tarehe ngapi, mnakuwa hamna umoja. Kwa hizo story.
Hakuna stories za aina hiyo, sababu mimi huwa nasafiri sana ili tawi. Na bahati nzuri huwa ni kama watu tunafikia sehemu moja.
Yeah.
Ila kuna wale ambao sasa unajua ukishafika kule kila mtu ana namna yake labda ya kwenda sehemu ambayo anatamani. Kuna mwingine anataka aende Tabata, Sinza kule.
Ah, okay, yeah.
Kuna mwingine anataka aende Mlimani City kule.
Yeah.
Mambo mazuri kabisa. Ukipita hiyo mitaa mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo ndio tunataka aende Sinza huko.
Mtu anataka aende Sinza.
Yeah.
Akakae mazingira yaende vizuri kabisa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu akae eneo ambalo wewe unataka wakati tayari gharama ni za kwake. Kwa hiyo hiyo ni stori za uongo ambazo hazina maana yoyote.
Yeah, sure.
Kwa sababu pale tukishafika, sisi tunachozingatia ni kuwafikisha watu na kuwarudisha salama. Lakini sasa swala la kulala, swala la kula, kila mtu mfukoni mwake anajua kwamba mimi na kiasi gani. Huwezi kumlazimisha mtu alale kwenye hoteli ya shilingi 30,000 wakati anataka alale kwenye hoteli ya nyota 5.